Ufunguzi tata wa dirisha la msamaha wa ushuru kwa waagizaji wa tani 500,000 za mchele ambao umepangwa kudumu hadi mwisho wa mwaka sasa unakumbwa na pingamizi kutoka kwa viongozi wa upinzani pamoja na Wakenya Kwanza.
Serikali ambao haina, it doesn't care about its people. It cares about people from other countries. Hiyo mchele wanaleta imetoka mbinguni.
Kiongozi wa chama cha PLP Martha Karua, wa DAP-K Eugene Wamalwa pamoja na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka wanasema kuwa hatua hiyo ni pigo kubwa kwa wakulima wa mpunga nchini. Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru na mbunge wa Maara Joseph Mugweru wamejiunga na orodha ya viongozi wanaopinga agizo hilo.
Mungechukua hiyo mchele ambayo iko kwa store, alafu ndio sasa tuende maneno ya kuongezea mchele kutoka nje.
Saa ingine some things does not add up. When we see the free importation of rice coming to this country, whereas we have our farmers who have toiled, ambayo tuko na excess rice in Mwea.
Wakulima kwa upande wao wametoa tahadhari kuhusu hatua hiyo, wakisema itaathiri vibaya mazao yao ambayo yamehifadhiwa katika ghala la ushirika la wakulima wa mchele wa Mwea.
Tunaomba tafadhali mambo ya kuleta mchele kutoka nchi ya nje wasisitishe hiyo kuleta mchele, kwa sababu hapa Mwea tunafuna mpunga ambao ni wa kiwango cha juu sana.
Tafadhali wasilete hiyo mchele ya nje ili mchele yetu ipate market ili tuweze kufanya kazi.
Wanasema kwamba hata kama nchi inakabiliwa na uhaba mkubwa wa uzalishaji wa mpunga, kabla hujaomba mkono wa jirani, maliza ulicho nacho kwanza. Majibu Kitsao, Runinga ya K24.